Na kuweza kusunza kupitia maji hayo.
Kijana wa miaka 18 ameaga dunia huku mwingine mwenye miaka 17 ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu aliyenusurika kifo akilazwa katika hospitali ya kata ndogo ya Londiani baada ya kunywa dawa za asili alizoagizwa na mtaalamu wa tiba ya kiasili. Waathiriwa kutoka kijiji cha Miti Tatu katika kata ya Soget Tendeno waligeukia kwenye mchanganyiko wa mimea na mizizi kutoka kwenye miti asili pale walipopata dalili za ugonjwa wa malaria. Afisa wa matibabu Justus Mosera wa hospitali ya kaunti ndogo ya Londiani aliwaambia waandishi wa habari kuwa marehemu alifariki nyumbani huku aliyenusurika Vincent Kiprono akilalamikia kutapika na maumivu ya tumbo alipofikishwa hospitalini humo. Kila kikombe cha dawa hiyo ya asili kiliwagharimu shilingi 100.
Tulikunywa hiyo dawa ilikuwa Sunday saa 4, tukaanza kutapika saa 5 hadi saa 6 hadi asubuhi, tulikuwa hadi asubuhi. Jamaa alikuwa anatupea dawa, alituacha kitu saa 6 hivi, ni sijui sasa alienda kulala wapi. Tukang'ang'ana na Evans, sijui sasa Evans alishinda saa ngapi. Juu mimi nilitapika hii side, Evans akitapika hii side. Hakuna mtu mwenye alitusaidia kutupea maji.
He was very restless. He was complaining of abdominal pain and vomiting. So then I fixed the drip, and the blood pressure was very low. It was around 90, around 80, 80, 30. So I gave the normal saline so that it can raise the blood pressure. Then after that, then I took the blood investigations. I got the blood iko na it is a bacteria infection. There was a lot of septicemia in blood, which is about 22, and it's supposed to WBC should be around 4 to 11.
Haya, tukiachana na hayo tuzamie hili ambapo baadhi ya